Ni Kibenge TV.
Baada ya safari ndefu kutoka Uvira, sasa hivi tunafika katika mji mkuu wa Baraka ambapo tunakuja kupokeza mayatima, wajane pamoja na walemavu. Mama Dorcas amejitolea pamoja na familia yake huku akishirikiana na rafiki yake naye pia pamoja na familia yake. Leo hii tutafika katika mji wa Baraka, tutawapokeza au walemavu ambao hawajiwezi pamoja na wajane pamoja pia na mayatima, ambapo tutafanya hiyo kazi itakuwa ni leo kuwajuza mengi zaidi. Endelea kuungana nasi. Hii ni Kibenge TV. Jina langu mimi ni Asmani Rosha, na kama una lolote lile kuchangia ama mawazo yoyote ile, unaweza ukacontact namba zetu ambazo ziko hapo chini.
Ni Kibenge TV.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV tunaopatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Leo hii tuko Baraka kwenye STT ya sawasawa inayopatikana katika eneo la Bando. Mama Dorcas pamoja na rafiki yake wakishirikiana na watoto wao wamejitolea kusaidia madaftari kwa mayatima na baskeli mbili kwa walemavu na vitenge 25 kwa wajane. Ikumbukwe kuwa hii sio mara ya kwanza wao kutuma vitu na kuja kusaidia watu katika eneo hili la Fizi Baraka, ambapo wameshasaidia watu kwa mara ya kwanza. Walituma Tanganyika TV, ililetaga mavazi ya mayatima na vitenge vya wajane na baskeli moja kwa mlemavu. Haya ni mambo mazuri sana, maana wanaendelea kusaidia watu na kukumbuka watu walipotoka. Hichi kitu ambacho mkifanya ni kitu kikubwa. Kama unaona watu jinsi walivyo ni wengi sana hapa ambao wanakuja kupokea madaftari na ni kinga au baskeli pamoja na vitenge vya wajane ambao wako hapa sasa hivi. Kinachobaki tu ni watu kuanza kupokea na kupokea mizigo yao. Tutaongea na watu wawili watatu ambao watatuambia ukweli na nini wanachokifikiria na nini ambacho wanakiona ambacho kipo ni kikubwa ambacho kitakuja hapo mbele. Mama Dorcas, asante sana na hongera sana kwa kazi kubwa unayozidi kuifanya, kukumbuka wapi ulipotoka, kukumbuka watu wako ambao uliishi nao hapa Baraka. Endelea kuungana nasi maana mengi utayapata kupitia Kibenge TV. Kama hujasubscribe, subscribe. Jina langu mimi ni Asmani Rosa, nikute Facebook pamoja na Instagram. Asante na karibu.
Ni Kibenge TV. Ni Kibenge TV.
Ya Mungu, na ni lazima tumtangulize kwanza Mungu katika programu zetu. Bwana asifiwe sana. Tutafungua mkutano wetu wa mngao na maombi. Tusimame tuombe Mungu kwa kumpa heshima zake. Tusimame sie wote. Funga macho tuombe. Baba, tunasema tena asante kwa neema ya leo, kwa sababu umetupatia tena pumzi kukutanana leo. Tumekuwa katika huduma zako na neema yako, ndio maana tumekuwa mahali hapa. Acha Baba yetu baraka zako ambapo zimetutosha nyumbani zitangulie tena katika mipango yote, na kila lolote ambalo litakalopitika mahali hapa liwe chini ya mkono wako. Neema yako na baraka zako ziambatane nasi kwa muda wote, kwa jina la Yesu, amen. Che wetu asimame atangulize na neno la ufungulivu wa mkutano. Karibu mzee.
Hamjambo
Jambo.
bwana, watoto mfurahi, hamjambo?
Jambo.
Nadhani si mara ya kwanza kuniona hapa, huwa kila wakati kukiwa sherehe fulani mnaniona hapa. Mimi ndiye chef de village wa Mwambangu ambaye anajulikana kwa jina la Asende Loonga Ataya Akos. Bwana sifiwe.
Amen.
Tunakuwa hapa leo Tutakuwa na sherehe ambayo kila mtu anajua ni kwa ajili ya wanafunzi, kwani tuko wakati wa kuanza shule zetu na tulishaanza tu tangu tarehe 4, japo kuna magreve lakini mtasoma tu. Kwa hiyo mambo yote ambayo yatendeka hapa, tunasema serikali iko hapa, yataanza kwa amani, yatamalizika pia kwa amani. Bwana asifiwe tena. Tunashukuru mara nyingine kwa mdhamini wetu ambaye tunamuita Mama Dorcas, azidi kufanya tu maajabu kwa kutusaidia. Ninasema tena asante na Mungu amubariki. Amen.
Jamaa la dada yetu Dorcas ambapo ni mtenda mema kwa kazi hii, jamaa yake iko hapa. Tutakwenda kumwalika watu wa jamaa yake wasimame, wana neno la kusema kwa Mheshimiwa Deputy Ngoma, asimame hapa atuambie neno moja kutoka kwa jamaa.
Jambo wanafunzi wote, jambo wa mama wajane. Na mimi nilikuwaka mwanafunzi sawa nyinyi, na mimi leo niko yatima sawa nyinyi, sina baba sina mama. Na kama nasimama hapa, ewa kuya hapa, kama nasimama hapa ni kwa niaba ya familia, na mtoto mwanamke ni wa familia yake wakati hajaolewa. Akishaolewa anawaka anabadilisha familia. Mmeba siteni mwana machiluka babilongo, utabile babilongo.
Ibivyo. Ibivyo.
Huyu Dorcas huyu kweli ni mtoto wa Mungu. Na Mungu alijua kama Dorcas atamtendea kazi kama hizi. Ndio maana Dorcas alizaliwa. Naanza kabiona hivi sasa. Sisi baba yetu marehemu Aliamutu alikuwa mchuruzi. Ukifika Lulenge walikuwa nakuambia kulikuwa wachuruzi wawili wakubwa. Wa kwanza alikuwa Mondea Yeba. Ile walikuwa wanaandika pale Mezomba Mungu. Mnaiona ule mzee.
Ndio. Bale ni watoto hawezi kuona.
Nyuma ya ule ndio alikuwa baba Aliamutu. Baba yetu anatoka Kongolo kulangula vitu. Aiko na siku mbili anasema hapa sipasikie vizuri. Iko sababu nitaweza kufa nikikala hapa. Anatoka pale anaenda Uvira. Siku mbili nyuma yake wanakuja kutupiga masasi. Pale Dorcas iko mumimba. Mimi nina karibuni miaka 4. Ndio Dorcas ni wa nyuma yangu. Walipiga masasi kuanza saa 8 mpaka saa 11. Wakaenda wakaiba vitu yote kwa magazeti ya baba. Alipozaliwa Dorcas, akazaliwa na vidonda mwili wote wa ile masasi ile. Baba akamwambia jina lake Bahati huyu. Sawa? Ndio sisi tunamuitaka Bahati ya Aliamutu. Unaona kama Mungu alijua atakuwa mtenda mema wake. Sino angefia mtumu. Na sasa iko nafanya vitu vya hivi, niko nafurahi, niko naona kabisa Mungu kule mbinguni alimchagua tangia gali tumbo la baba yake. Njoo nilipenda kuwaambia leo historia kidogo ya Dorcas. Sasa huyu bwana huyu njoo ya babele wangu huyu. Yeye abakia baba yake ya bwana wa Dorcas. Na mimi nabakia baba yake ya Dorcas. Tunakuwa baba Juma nimwambia akuya hapa. Juu familia ni mbili. Sasa huyu Dorcas muendelee kumuombea. Muendelee kumuombea. Angalau atafanya kama Mungu anamtia uzima. Kwa sababu ni mtoto nililea na mjua vizuri sana. Huyu bwana naye akapata ile bahati katoka kwetu ikaenda kwabo. Yeye ndio anakuwa mwenye nayo. Bwana shukuru niima kwa ile bahati bwana.
Nashukuru Mungu sana.
Na iko na nini ataweza sema kidogo njoo bwana yake huyu.
Mtoto.
Njoo.
Labda vile vile tu kwa niaba ya jamaa ninashukuru sana kwa sababu huyu Bahati mtenda mema wenu ni mke wa mdogo yangu mwenye kunifuata mimi. Na historia yetu pia sisi na mdogo yangu ni ya mrefu sana. Baada ya baba kuoa wanawake karibu 5 4, amezaa wanawake wawili na nyuma akatuzala tu sisi na bwana mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama aliolewa alishakuwa mtu mzima sana, akazala mimi Kate na huyu bwana mdogo jina lake Abekia Tembo Desabe. Tukamuoa huyu Bahati wetu huyu.
Pia vraiment tunasema Mungu amsaidie sana kwa sababu anafikiriaka sana juu ya hisia ya kunyumba. Anapenda huku kwetu. Anapenda watoto wetu. Cha msingi tu ni kumwombea Mungu azidi kumfungulia mbingu. Parce que babemba anasema mwicho obe owa ichimu akyomanyiwa onsolo. Vrai kibembe. Mwenye atakupatia mkuki bana muyuwaka atakupatia msolo ni kale kamuchi kenye baliko bana winda nako. Haiko nsoso ile ya nini? Nsolo ni ile mkuki wa kafera beto.
Kafera vitu.
Wa kafera beto. Mungu anatupenda sana. Tumuombee Mungu vraiment. Bwana Yesu asifiwe.
Tupige makofi tena kwa ajili ya jamaa. Jambo.
Jambo mara tena.
Jambo.
Na sisi kama vile makanisa matatu ambao tuna hawa watoto ambao wanakwenda kuwalea mayatima, vilema pamoja na wajane, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, akina mama Dorcas kwa basi tunashukuru mama Dorcas kwa kazi ambayo anaendelea kuitenda. Sio kazi ya kucheza au sio kazi ya teketeke, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo basi tunamshukuru kwa sababu ninajua ya kwamba anatenda kazi pamoja na familia la mama mwingine ambao ni wamama watenda mema pamoja na familia yake. Sisi kama vile makanisa tunawashukuru sana, na tena tunahitaji Mungu amlinde na hawalinde, kwa sababu kwa matendo ambayo wanakwenda kuyatenda, sijui kama kuna mwanadamu ambaye anaweza kuyatenda kwa uwezo wake mwenyewe, isipokuwa Mungu asipokuwa pamoja naye, lakini Mungu angali anamuweka. Kwa hiyo tumuendelee kumwombea Mama Dorcas pamoja na ile ingine familia ambayo ya watenda mema wanaokwenda kuwasaidia hawa watoto pamoja na wa mama wajane na wale watu ambao wanakwenda kuishi na ulemavu. Kwa hiyo Mungu awabariki na awape maisha marefu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hayo. Amen.
Na tunafika kipindi cha kupanda hizi beskeli kwa wahusika wa beskeli hizi. Tutawaita majina yao hapa, watakuja kusogea mahali hapa pamoja na watu wa serikali watakuwa pale, na watu wa jamaa na watu wa kanisa watakuwa pale, wanashikwa ile picha pale wakiwapa hizo beskeli. Tutamuita dada yetu Rosa Masumbuko. Rosa Masumbuko, utapita pale. Wazee mnasimama hapo, mnamuona Rosa Masumbuko, mnamkabidhi beskeli yake.
Huyo ni dada ambaye atapewa baskeli yake, ndo anapita mbele hapo. Kama unavyomuona ni mlemavu ambaye anatembea kwa kitambaa, lakini na imani leo Mwenyezi Mungu amejalia dada Dorcas aje amepokea kumtumia baiskeli pamoja na mwanaye pamoja na watoto wake. Hapo kama unavyoshuhudia ni furaha na ndugu zake wanakuja wanakuja kumsaidia na kumpokeza apande kwenye baiskeli kama jinsi unavyoshuhudia. Kwa hiyo endelea kuungana nasi, tunaona hapa mambo yatakuwa ni mazuri sana. Ndio huyu hapa kama unavyomuona. Shika
Jambo Rosa.
Naam. Kwa majina unaitwa nani?
Rosa Masumbuko.
Tunaona leo umepata baskeli kwa mara yako ya kwanza au bado ushawahi kutumia baskeli nyumbani kwako?
Hapana. Nashukuru sana kanisa ya IVD kunipashia kinga, kunioji maoji yangu na mama Dorcas anaijibu. Nashukuru sana na Mungu apate kumbariki katika maisha yake.
Ndio. Ndio, kutokana na hichi alichokifanya pamoja na familia zake, mabinti mayatima ambao wako kule, pamoja na ile familia nyingine ambayo inajitolea kusaidia, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Mungu apate kuwasaidia na Mungu asaidie shirika ilisaidia kunipashia kinga na Mungu apate kuisaidia sana.
Ndio. Kwa wale ambao wako nje wanawasahau nyinyi, wanasahau nyumbani kwao wapo walipotoka, unaweza kuwaambia kitu gani kwa
Mungu nao Apate kuwasaidia na wao wapate kinga sawa mimi leo.
Tunashukuru.
Sawa.
Hongera sana.
Sawa, na Mungu apate kumsaidia Mama Dorcas kwa maisha yake.
Naona kweli unazidi kufurahia Mungu.
Nafurahi sana tena sana, na Mungu apate kutusaidia sana.
Okay.
Atembeza sasa.
Kama unavyoshuhudia.
Nasaidia sana.
Okay, tunaona kama leo lazima kwanza jaribu kwa kutembeza tu.
Sasa mimi natamshukuru.
Kama unavyoshuhudia hapo. Mama jambo.
Nashukuru.
Twende sasa.
Ndio, kwa majina unaitwa?
Jambo baba. Naitwa Mwangazi.
Ndio, huyu ambaye yuko hapa ni nani kwako? Tunaona kulikuwa na
Ni mtoto wangu wa tano mtumbu yangu.
ndio. Na ni hichi kitu ambacho dada Dorcas pamoja na familia yake na ile familia nyingine wamekifanya, wewe unaweza kuzungumzia
Sasa hapa utakuwa na kata. Ukitaka kwenda utakwenda
Nashukuru sana kwa mama Dorcas na kanisa AVP, nashukuru sana kunitendea maovu kama hivi.
twende huko. Kata. Kata, kata wende nyuma.
Sikuwa nawaza kama atapata kinga maisha yake.
Njoo bola yako.
Nashukuru sana, sikujua kwenye mama Dorcas alizaliwa, lakini anafanya vitu mingi.
Kata, kata, kata. Kata seme huku, kata. Huku tu. Kule utagonga watu, kata hiyo.
Ni Kibenge TV.
Kata, eleza hii kuvara.
kutembeza baiskeli? Mzee, labda ungeweza kutuambia mawili matatu kuhusiana na hili swala ambalo dada yako anamfanya.
Niko namfundisha kwa sababu akitoka hapa aende ashajua kutembeza.
Kata. Hapana kurudisha nyuma, peleka mbele.
Ndio, kutokana na hichi kitu ambacho
Na nitaweza sema kitu kimoja.
Aha.
Huyu nawaza ni muumini wa hii kanisa ya Methodist.
Nawanyosha.
Leo Dorcas anapana kinga, lakini kinga inalomba entretien.
ndio
Kesho chuma kitaharibika, pini itatoboka, kwenda kutoa pini kutia pesa.
Pine itatoboka.
Bahati mbaya kama atakuwa naweza huyu dada awe naenda na yeye Kutanganika pale kuporo, atapata mzigo kidogo, anabeba, wanamulipa.
Ndio.
Hii ni kutembea, inatafuta pesa, lakini sasa inakosa kitu kimoja, inalomba kutia kachuma,
Watamwongezea porte bagage.
Ingine chuma pale.
anakuwa anabebea mizigo hapa pale, hautalala njaa dada. Ukifika Uvira, walemavu wengi sasa kinga zao wanaingiza pesa juu duana ikwaki inawalipisha, anachukua mzigo ngambo ya Burundi anapitisha, anapita. Na wewe ujikaze, unasomaga
Ukwe darist.
ukuwe dariste na hii kinga yako, uwe naenda kusoko ya mwemezo, unaenda kuporwa. Sasa hapa kuporo kwa JMC unakamata mizigo unapeleka. Hata mimi siku nitakuona hapa, nitakupa mzigo ubebe. Hata saki mbili tu ya simenti mimi nakulipa $5. Lakini nalipaka saki ya 200 kwa $100. Wewe nitakulipa $5 hata saki mbili. Twende.
Kutokana na hichi kitu ambacho dada amekifanya, wewe ni shauri gani ambao unaweza
Sawa kabisa.
Mama na mwana.
kumpa mawazo kufanya hivi?
Okay.
Huyu dada yangu huyu huku siku aliwahi kuniuliza, kaka, mimi napenda niwe nasaidia walemavu, wayatima na wajane.
Kuwa akuje sasa nani na baiskeli yake na muondoke mara moja.
Nikamwambia umekawia dada, mimi njoo kazi nafanyaga. Mimi kila mwisho wa mwaka nachinja ng'ombe, naita wajane wote kwangu pale Kumawenga, wa kilo moja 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 wanaenda. Nilianza ile kazi ningali mbunge Uvira, nafanyizia watu wa Uvira, wakasema ah, Mungu huyu ni mtu gani? Mbunge wa Fizi atafute masauti huku, anapenda watu. Tunakuomba sana Mungu, huyu mtu aishi miaka mingi huyu. Mimi nagonjwa diabetes hapa, lakini anao miaka 15 hainifanyage kitu, kwa sababu Mungu unapompa wewe anakurudishia wewe mingi. Ukimpa Mungu 100, yeye anakupatia milioni 5. Unajua vile? Na wewe subutu kesho patia Mungu 100, atakupatia milioni 5.
Ndio.
Ndio maana kwa wanafanya hivi. Na angalia atazidisha.
Ndio.
Na namuombea sana Mungu atie Dorcas miaka mingi sana. Aendelee kusaidia watoto. Wako wengi. Mungu ampe mali mingi au anasaidia watoto.
Yaani hichi kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho kiko ndani ya familia yenu, maana ni familia yenu kufanya hivi.
Baba yetu alikuwa mchuruzi kubwa sana. Mimi nimetoka kwetu Lulenge nina miaka 8. Nimerudi huko na miaka 40. Kama nimepata sauti nyingi kufuatana na tabia ya baba yangu. Tu mtoto wali mtu. Ah, hapana. Akifanana babake itakuwa vizuri. Ile tu. Hiki kitu ni kitu cha urithi kilitoka kwa baba. Baba ndani ya familia yetu alioa wanawake 15. Ndugu na bibi anamuoea. Ule anakosa bibi anamuoea. Baba ule. Kila kitu chote kilikuwa baba. Na mimi ile mzigo ndio nabeba leo. Ile mzigo mimi naibeba leo. Leo nishaoa wanawake 8 mu familia yetu. Donc ni vitu vilitoka kwa familia.
Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo mnazidi kuifanya kusaidia watu.
Dada, kinga wanatembeza hivi.
Ndio kama unavyoshuhudia mheshimiwa hapa anazidi kumfundisha kuendesha baiskeli, na kama unavyoona furaha ipo kabisa, dada ni tabasamu haitoki mdomoni.
Nani shefu alituonyesha. Ukitia hivi maana unaenda mbele. Sawa? Ukigeuza hivi maana unapenda kwenda huku. Ukigeuza hivi maana unapenda kwenda huku. Sawa?
Mtoto yale anacheka cheka, yani anafurahia, maana masuala ya kutembea, kutambaa itakuwa tena hayapo.
Twende tena. Ah, vile tunaona unasahau. Unataka huku sasa. Sawa?
Sasa hivi atakuwa anatembeza baiskeli yake, anapita mitaani.
Sawa? Unaona?
Na hii mikono yako hii kamatia tu hapa.
Nyorosha sasa mzuri. Ah.
Ndio kazi ile ndio inasukuma,
Pale sasa unaenda mbele. Nyo.
Peleka ndio nasukuma hivi.
ndio inasukumaga kinga.
Ukienda vile unaenda huko. Hivi sasa tunatenda mbele sawa sawa, unasimamisha vizuri. Kisha sasa unafika. Wende sasa.
Na unamwambia sana.
Kazi hapa hivi. Kazi huyu ndio anasukuma sasa vile kupana.
Na ukiona unaanza enda sana vile yako njoo. Unakamata hapa.
Ndio freni. Unatosha mkono hii.
Kamata hapa.
Sasa vile kumporomoka inaporomoka
Tosha na hii.
Kamata kabisa tu hapa hivi.
sana.
Unashusha pale.
Shusha.
Sawa? Unaona pale ukikamata pale haitaenda.
Jaribu kwenda sasa kule.
Unaona? Wewe unasimama. Wewe sasa mbele vizuri. Wewe peke. Kamata nguvu hapa. Peleka sasa mbele.
Hapa tu mama.
Peleka.
Mkono yako ni hapa.
Peleka sasa
Hivi.
Mikono iwe na kazi kwa sababu mikono ndio inasukuma.
mbele. Wende wewe peke sasa. Tembeza wewe peke. Tembeza. Wende. Kaza nguvu. Usimame, isiende pembeni. Wende. Kaza, usiogope, wende. Sawa. So kama unaenda vile?
Sawa. Basi
Wala. Sasa hii hairudi yake nyuma, haina fresh. Haina vitesse. Sawa? Ni kwenda tu mbele. Ukitafuta una mingi unaaka juu unashusha.
acha kidogo kule, acha vile tu.
Sawa.
Haya, asante sana. Pige kwa sawa, hii itakuwa inaingia pembeni. Shuka pale sasa. Shika, shika mkono. Sogea nyuma sana. Shika sasa.
Jambo dada, kwa majina unaitwa?
Jambo, kwa jina naitwa Furaha Kalongo.
Ndio, leo tunaona kweli umepata baiskeli. Ni mara yako ya ngapi kutumia baiskeli?
Mara yangu ya kwanza kupokea
Ndio, kutokana na huyu ambaye ametuma hii baiskeli, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
mie nafurahi sana, namshukuru sana kwa juu mimi sikukuwa najua kama naweza pata baiskeli, lakini kwa leo sijui naweza sema aje. Mimi mwenyewe kwanza naitwa Furaha na furaha tena inazidi. Namshukuru sana, Mungu azidi kumjalia.
Ndio, ni aliyetuma hii baiskeli ni Mama Dorcas pamoja na mama mwingine ambaye ni rafiki yake, wakishirikiana na watoto wao wakachangachanga kidogo na kufikia hatua hadi kununua baiskeli. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia familia nzima ambayo ilijitolea kufanya hicho kitu kwako?
Mie nashukuru familia sana kwa juu mimi nilitoka huko Katanga nikakuja huku nikamwona papa Depute, nikamwambia na mimi nisemee kwa mama Dorcas na mimi anisaidie kinga. Kaniambia mimi sitakusemea wewe peke, chukua telefoni uongee naye. Nikaongea naye nikamwambia mama, na mimi nasumbuka sana, napenda na mimi nitumie kinga. Akasema dada, unatoka Katanga? Nikasema natoka Katanga. Pole sana. Ewa, nashukuru na jamaa yote kwa msaada ni walinisaidia, sijui niseme aje. Hata vya kusema viko vinanishinda kwa jua nafurahi sana.
Unajua kuna watu wengi ambao wako nje, hawajali mayatima, hawajali wajane, hawajali pia hata walemavu. Sasa wewe kama wewe au watu unaweza kuwaambia kitu gani watu wasiojali?
Hawa watu wasiojali mayatima na walemavu watujali, na sisi tuko watu kama yao, na wazidi kutusaidia kwa jua sisi tunasumbuka sana.
Hongera sana kwa baiskeli yako.
Merci sana, nashukuru.
Ndio tunaona unataka kuingia kwa harakati za kuanza kutembeza.
Unavijua.
Yaani lazima hapa uelekezwe.
Hata nilipigia kakaangu simu hapa kama nilikia mie peke.
Nani alikuja na wewe Katanga? Sasa utaenda? Hakuna ndugu yako hapa.
Hii basi moto.
Wala chifa utapanda tena moto. Mara moja unaweza sasa
Basi naweza enda mie peke.
Saa hizi una kinga yako na gari yako. Kama ukukuja na mtu ni muumini wenu,
Nishampigia.
ita mtu akwa kukubeba.
maisha moto.
Mimi nataka kuonyesha kisi ya kutembeza. Unaona kisi huko pale?
Na
Unaona vile? Pale pia inaonyesha kama utaenda kule. Kamata nguvu hii mwenyewe.
hii ya chini.
Kamata ile nguvu. Leo kamata nguvu. Uende sasa hivi. Twende, peleka vile.
Peleka peleka
Mpaka utumikishe nguvu za mikono.
Uende vile. Kaza mikono. Pale unataka panda juu.
Nguvu za mikono.
Sawa? Pale unaenda mbele. Mikono yako njoo miguu yako yote sawa.
Sawa.
Fanya sasa hivi. Ndio utaenda Katanga kuna jibeba wewe peke. Unaona kisi huko hapa? Napenda uende huko.
Niende kule.
Sasa kwenda kule utafanya hivi.
Ine yako.
Unaona pini yako?
Nyonga sasa.
Unakaza. Ukipenda kwenda huku unapeleka hivi. Sawa?
Unaenda mbele. Sasa wende huko. Fanya wende. Kaza, kata, kaza, kata.
Kabisa. Hata kabisa.
Kata vile. Jikaze. Nyorosha. Kata tena. Usigonge mwenzako. Nyorosha wende mbele. Nyorosha. Tia sasa katikati. Wende sasa. Kaza mikono.
Kaza mikono ndio mwendo. Hawezi tembea bila
Marahaba. Hii kinga maana yake hivi. Sawa? Jinsi miguu yako haina nguvu ya kutembea, na sasa mikono ikutembeze. Kutembea kwenye nguvu. Ukianza kuporomoka mwendo wa mingi usiogope, unakokota huyu. Unaona huyu? Unamshusha tu hivi. Pale hata mbele hata hivi. Ndio friend huyu. Sawa?
Kama unakaza hapa hivi, hivyo huwezi kwenda.
Sawa.
Unakataa.
Hii wanakupatia pia ni kuchuruza. Na utaweza kuwa taxi vero. Hii kitu unaona hapa. Mungu akikusaidia ukitia kalinjanja pale, utakuwa na mizigo ya mingi na wanakulipa hela. Sawa? Katanga kuko soko. Wewe kubeba mizigo na kinga kushusha yote za baba wanakamata wanakubeba na kinga na unashusha kule wanakulipa hela. Bonne chance.
Kwa yako hapo. Nasubiri kaka yako anakuja.
Dorcas amewakumbuka kila mmoja, labda yoshi moja, na nawaza tuko nao mahali hapa, na labda unaweza ukachelewe, umezuilika kidogo, mchungaji wako yuko hapa, atakuchukulia ile nguo, anakuchungia nayo, anakupelekea nyumbani. Tutaanza na wajane kutoka katika kanisa la Maranatha wenye kuwa hapa wasikie majina yao. Ndio na nguo hapa bwana. Nguo moja unaleta. Tutakwenda kupatia Mama Berta Taabu. Mama Berta Taabu kama yuko hapa asimame. Karibu sana.
Nashukuru kwa mama Dorcas kwa venye anatufanyizia sie wajane. Mungu amubarikie kweli. Tunashukuru, tunashukuru. Amen.
Ndio, kutokana na hichi ambacho amekifanya Mama Dorcas pamoja na familia yake, ni kitu gani ambacho unaweza kushauri kwa wale ambao wasiokumbuka kuwasaidia vingine?
Wamkumbuke tu kila siku na wamwombee tu. Mungu atazidi kusikia maombi yetu.
Kanibu Bala. Maua Bubala na yeye. Ndio unasema unaikala yako chini pale baba. Furaha Sende. Furaha Sende. Maria Polo.
Mtamfilmia.
Nyota waonaje? Berta Sende. Benga Dieudonné.
Alo. Ata bile uri mwambango ule ukumbi wa nani wa Methodist,
Nyashinde Mbalonjwa.
ukumbi wa Methodist ini
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaza hao ni wajane ambapo wamepata zawadi kutoka kwa Mama Dorcas kupitia kwenye kanisa la Maranatha. Tunakwenda na kanisa la Methodiste ili wawaite wajane.
ile shikapo
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Nayo furaha sana na Mungu amzidishie maisha marefu na amfungulie milango na amujaze baraka. Tunashukuru. Kwa hiyo tunaanza ita wajane. Kiza Mauridi. Kiza Mauridi.
Kiza Mauridi kwa
Alengea Sako. Endredi Echa.
Tia hapa. Unatia wapi?
Tia kwanza mapointi mabale watu wenyewe.
Kwa wale watu mbili wale. Nani na nani? Ni nguo ngapi?
Tatu ndo tutatoa.
Sifa Asende. Kolete Sadiki. Basi hao ndio wajane na watatu ndio wakuu hawajafika bado. Kwa hiyo hizo nguo zitawekwa hapo baadaye. Nashukuru sana.
Tunashukuru Mama Dorcas kwa msaada mkuu ambao anatenda kwa ajili ya wamama wajane. Basi tunataka tuite wamama wajane wa kanisa la FB. Kwa kwanza ni Mwereza Nabyoma. Karibu mama. Ndio. Wa pili ni Machozi Tosha. Karibu mama.
Machozi Tosha. Wakukamate.
Watatu Vumilia Njelani.
Tunashukuru sana kwa Mama Dorcas.
Wanne Simba Akombe.
Simba Akombe.
Simamba Akombe, Simamba Akombe. Akombe. Watano Aziza na Kinyere. Aziza na Kinyere. Aziza na Kinyere huyo. Wa sita Andre Dinyasa. Ebindaidi. Hakuna huku bwana, huku mnapana vya nini? Huyo ni anakia mtu. Tawa Mumtenga. Tawa Mumtenga. Asende Shabani.
Makale makale.
Nadhani hapo ndipo tumekomea kwa mgao wa wajane wa kanisa la FB.
Jean-Pierre Sango.
Jean-Pierre Sango.
Enoke Inosa. Enoke Inosa.
Enoke Inosa.
Boyange Sango.
Boyange Sango.
Boyange Sango.
Boyange Sango.
Mapenzi Espoir.
Mapenzi Espoir, Mapenzi Espoir.
Mapenzi Espoir. Danieli Mambo.
Daniel Mambo.
Unasoma kwa privé huko.
Daniel Mambo.
Fisto Bahati. Fisto Bahati.
Pale mataifa baba kama mama
Mapendo Bahati.
Mapendo Bahati.
Abdalla Byaombe.
Mzee.
Abdalla Byaombe.
Mzee.
Shiba Leo.
Ayo wapo basi wao wote tunaongea.
Shiba Leo.
Interview bale banyuma.
Rosa Tambwe. Obedi Byaombe.
Mama Obedi.
Mchungi atapata baadaye.
Patie tu.
Servo Baba Polo. Kutoka. Na shemasi. Wema vya. Janine Zaina. Sofia Omari.
Sofia Omari.
Furaha Ibrahimu.
Furaha Ibrahimu.
Bibisha Mwilegwa.
Bibisha Mwilegwa. Bibisha Mwilegwa.
Die Fiston.
Die Fiston.
Faila Salome.
Faila Salome. Faila Salome.
Ramazani Ibrahimu.
Ramazani Ibrahim.
Kaisha kuwa huyu.
Ramazani Ibrahimu.
Huyu hapa. Muulize yule ni nani? Vile Ibrahimu.
Huyu ndio Ramazani Ibrahimu.
Wewe njoo nani wewe? Muulize vizuri.
Wewe ndio nani? Ibrahimu nani? Ibrahimu nani?
Antoinette Beleti. Antoinette Beleti. Saidi Malitoni.
Saidi Malitoni. Waliwaambia muingie huku, wako wanakaa nyuma. Tunakwenda.
Denise Ibrahimu.
Denise Ibrahim.
Denise Ibrahimu. Zambi yabo Zaina kama Zaina. Zai.
Zambi yabo Zai.
Zambi yabo Zai.
Mie bado.
Jean-Pierre Wironja. Waliwaambia muingie huku, wako wanakaa nyuma. Tunakwenda.
Denise Ibrahim.
Denise Ibrahimu. Zambi yabo Zaina kama Zaina. Zai.
Zambi yabo Zai.
Zambi yabo Zai.
Mie bado.
Jean-Pierre Wironja. Wiyamba Mukosa. Faida Sombo. Faida.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Mama Dorcas kutokana na huu msaada aliyokusaidia? Ndio. Ulipokea daftari ngapi? Nne. Ikiwa brio ngapi na petit brio ngapi? Mabrio, yani we ni wa sekondari. Ndio. Jambo, kwa majina unaitwa, unasoma primaire au secondaire? Unaweza kumwambia nini Mama Dorcas ambaye alikutumia hii zawadi ya daftari pamoja na kalamu? Ndio. Kae na biki, unaweza kumwambia kitu gani?
Asante Mama Dorcas.
Ndio. Na ulipokea daftari ngapi na biki ngapi?
Pita.
Petit brio ngapi?
Mwe, njoo.
Na brio?
Njoo.
Ndio. Jina lako? Habari yako kaka? Unaitwa nani? Wewe ni unasoma primaire au sekondari? Kutokana na hichi ambacho Mama Dorcas alikifanya kwako, ni kitu gani unaweza kumwambia wewe Mama Dorcas pamoja na rafiki yake pamoja na msaada kwako?
Sisi tunamshukuru sana kwa msaada aliyotutendea juu tuko na Mungu azidi kuendelea kumbariki
Kutokana na hichi ambacho alichokifanya, kuna vijana wenzako ambao mpaka sasa hivi hawajakuwa na daftari, lakini wewe umeipata hiyo daftari kwa kiurahisi sana. Ni nini ambacho unaweza ukasema kuhusiana na wale ambao hawakumbuki kuwasaidia nyinyi mayatima?
Mwe, pita hapo.
Sisi mayatima. Lakini tunaomba Mungu nayo awape moyo wa tiba, wawe na moyo wa
Ndio. Sawa, tunashukuru. Tunashukuru sana kwa muda wako. Kijana unaitwa nani?
Asumani.
Asumani. Wewe unasoma primary, secondary?
Sekondari.
Sasa ulipata daftari ngapi na kalamu ngapi?
Daftari 4 na kalamu 1.
Kutokana na hichi ambacho Mama Dorcas alikifanya kwako, kitu gani ambacho unaweza ukashauri kwa wale ambao wasiojali kuwasaidia mayatima?
Tunaomba Mungu tu amsaidie. Amsaidie, azidi kusaidia wale wa mayatima.
Ndio. Hongera. Nashukuru. Habari yako binti, unaitwa nani? Unasoma chuo darasa sekondari au ni msingi? Unasoma somo la kwanza la sekondari. Unaweza kumwambia nini Mama Dorcas alikusaidia hizi daftari ambazo wewe ulizipata bila hata kugharimu hata moja? Hongera. Okay. Hao wote unawashuhudia hapa ni watoto mayatima ambao walipokea madaftari kutoka kwa Mama Dorcas pamoja na rafiki yake wakishirikiana na watoto wao. Mama Dorcas, kazi uliyoifanya ni kazi kubwa sana sana tena sana, maana watu wanazidi kukupongeza na wanazidi kukuombea Mungu uzidi kuishi maisha marefu ili uzidi kuwasaidia na usiache hichi ambacho unachokifanya, maana hichi ni kazi ile ile ambayo Dorcas kwenye aliyetangulia mbele yako alifanya, na wewe vile vile unakuja kurudilia, yani jina lako linaendana na Mama Dorcas yule ambaye aliyesomeka katika vitabu vitakatifu. Sasa hivi wewe umesimama na umefanya kitu kikubwa sana, maana huku watu wengi wanapongeza kazi kubwa ambayo unaendelea kufanya. Ikumbuka kuwa sio mara yako ya kwanza kufanya hichi kitu, ni mara yake ya pili sasa hivi anafanya hichi kitu kusaidia mayatima, wajane na walemavu. Mara ya kwanza alituma baskeli moja kwa walemavu, leo ametuma baskeli mbili. Tunaamini turu ifuatayo atatuma tatu au nne ambazo zitasaidia tena walemavu ambao wanapatikana katika mji wa Baraka. Na hivyo basi endelea kuungana nasi, maana bado wanafunzi wanazidi kupokea madaftari. Tunatakiwa turudi kule ili mradi uendelee kuona harakati nzima mwanzo hadi mwisho kuhusiana na kupokea kwake vitu. Mtu yeyote anayetaka kutuma mzigo wake huku kwetu Afrika, contact hizi namba ambazo ziko hapa chini, kizicontact mzigo wako utafika kama jinsi unavyostahili kufika. Hii ni Kibenge TV na mimi ni Asmani Rosha. Endelea kuungana nasi mara kwa mara tukiwa mjini Baraka ambapo panajulikana kama Kubandro, ndio ambapo tuko katika institut sawa sawa ya 81 KMC.
Ni Kibenge TV.
Napata vyane vya msaada na
Sawa, anza twende.
Hapana boy bana boy bachuku.
Twende, twende.
bane bachoro.
Twende.
Adad na mwana ubole anu bino tona ya.
Ina yani amolekela ni
Dad na mwana misuko ube sinyatelo kula ibili pana.
inalipana uli nina bwana kila.
Ndio na mwana nusu kusoakelwa ile manga ule.
Naswakela basi nike naipata.
Mhm.
Nge naipata.
Ah, weno waipata kabisa.
Napasha niswakile na nielele ukiwambwatele chelo tanga mwanangu.
Changana tutomona changana eno etu eta mama Dorcas itoma kinga itoma pia isaidia banjane isaidia pia mayatima ile tu ya mpolo manga sana.
Ongeza na mbonga na furaha. Nongwe furaha ya furaha kwe. Afuraha wa furahi.
Na milando.
Furaha wa furahi furaha.
Na furahi furaha furahi.
Wele mbonga na furaha furahi.
Nazidi kombo abange bashapa.
Furaha una bana banga.
Furahi na bana batano.
Mwana wa kwanza ni miainga.
Yomi na yomi na omu.
Ube mwana wa tano.
Ali mwana wa atano ana mwa na miezi mwenda.
Wewe mobota. Bino monyoya. Furaha monyoya. Obe mali ule. Uli nanlume.
Alatanga o.
Baba sono wabota bali mana banga, umuchungi uli mana banga.
Na bota na lumiana umuchungu.
Mwele nake. Una kamata. Mwele na uchunlumiana.
Kweli na ake akiba akaloka.
Na yokolo kana. Kile kawaida. Lakini moto la ne furaha. Ntona bashucha bana be mwenye bana baile banu. Sawa.
Changana etu sasa yaube itoka no bino lume. Bino lakini aki utu ay amu ana amu na mundu malalo.
Okyoba muchungu na ukyobotecha bantu.
Ndio. Sasa ichangana etu amba eta mama Dorcas ijali batu bashajiweza pia ijali bajane ijali mayatima ile tu ya mpolo manga sana.
Ele tu ya mulu kabisa.
Na yao na tayari kila mtu huyo kio ingine cha olo. Pesa sana.
Nde bale manga. Bale manga lakini taola atomo na tumaka msaada ni wani msaada wa balemavu wala wa bajana.
Ndio. Ndio.
Lakini mama Dorcas amwito na tumine bajana tumina sirtu bachu balemavu shina natenda na bajana.
Ndio.
Na watenda byane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natenda byane ya betu balemavu mpaka tusaidie manga. Yo suku ino shena mboma mpaka atanga shishine petike na wala atoche kinga.
Ubimwene.
Na pashukuru yao manga sana.
Ubimwene. Ndio, ndio. Wike kama bato basi eta ena ano activité tamule no se bato ba ete mama Dorcas pia ole ba mise a ambaka ba itoa eta ano ati bake bana aiza bana bolongele engia kesambo baungana to amo batenda ni bwata tusaidie umwana tusaidie kwetu umboka ikeno ile amulu paskito ona lola tabatu manga sana ana bibyo tash engele chaki kama to ona loshika batu lakini etu amu ita ele tu amu olo na ichangana eto be na bowe bana luno suku mapasho obarocho babwele atamsao ona lola mama Dorcas
Babwela ndebo etimo na kinga kwanza bofurahi. Na bose mama unaleta kinga na batoche ni nanji babwela no.
washoyongea na mama Dorcas.
Nashiwa yongea na mama Dorcas shiti ya papa dipita lomba simu ngongea naye.
Ndio.
Ninalongea naye tongea na twalosema.
Ndio, ndio, ndio. Mbake wakiwa mtoto engele cha uno wetu manga sana hata unalongea kana kinge nalungwa kamwaza vitu vya ulu manga mbaka ulumbuka. Na vivyo basi endelea omoto changa ino kyanga endelea ungana neto mara kwa mara tunaona tunana papa député oshitubule onge make mabele za masato mam ulu mamwanda mbaka lwa 2023 tapi. Papa député, unaweza kutuambia hata mawili matatu kuhusiana na 2023 yenyewe ambayo inakuja?
2023 politiki hivi ningali nachi.
Ndio.
Nilikala hapa kwa sababu Mama Dorcas anione pembeni ya furaha. Hata mimi leo nafurahi sana kwa sababu nilipomuita nikakamata dada Furaha picha nikamtumia, wakaongea, akajitahidi kama akaambia mama, omba tu hivi unafika kwa baba yangu, njoo baba yangu ule Mungu atasaidia utapata. Nina message tu Mama Dorcas matenda merembe. Mama Dorcas ama chabungu tali achi amulumanga na yeta ina chinu image chimamu na chinu photo chino olonde ntu etela projet isaidia balemavu bajane n'abayatima ba Afrika namba kwashira bino bitu bya molo omango wa Kongo milango y'abazamini bali bobe mishiga makanisa batunga batu ba mwema omango usaidia no itabya manga yetabini ya umbo bwana nalono usuko limu etamboma ele sektere ya Mtambala mesho na etanganja mesho na eta Lolenge Esho eta Tanganyika basi chose chile balemavu, chile mayatima, ibe bajane olole bile ibi eta ibe projet ya mulu bakube mwenyewe na mube bana tamushi bashi, lakini eta projet association ya mulu mungu pata bya mangana wa mangwilira bantu mu mangana na ocho ntema wobo endelee na ibe mele soke bibi mwende na ocho ntema isaidia bantu Mungu mwenyewe ya ulipa tuyolipwa mwikulu na ine bino na oto anashika madepo na mafunga na yo funga sawa abe chagwa ya safuna na ya bwana.
Sasa kama imetoka kumsikia mheshimiwa alivyomshauri Mama Dorcas, na amemshauri kweli kitu ambacho ni cha muhimu sana, maana hii ambayo ameshaifanya ni hatua kubwa sana, na sio kila mtu ambaye anaweza kafanya hatua kubwa kama hii ambayo ameifanya. Pia dada yuko hapa ameshashukuru, amesema na watoto watano, nao watoto wote anawalea yeye, na kweli ni kitu kikubwa sana, na akiona kuwa hii ishu ambayo inafanyika inaanza kuwa ishu kubwa ama inaweza kuwa kitu kikubwa sana, naamini kuwa mafanikio yake yatakuja, na wao pia watapata makazi na watakuwa watu ambao wanaheshimika na watakuwa watu ambao watakuwa wanafuatiliwa mara kwa mara na hii association. Changana ino yatendaye we mheshimiwa no ikangola association abalemavu kwa mwone ETV.
Ile sawa tufungolela association abalemavu mpaka tuifunze achi amaboko tatushibe kila mara iyo na vitu vyange vyange
Ndio. Ndio. Ndio.
hata ule watwatanga ule watufungolela temo santa ambayo lya kutire achi ano amaboko tatule ule atanga balemavu ngana tuetela bino ule watanga amashukuru sana lakini mango pata matekniki funza funza kuchukua mubalala omwato tumine change masosiasi ule atanga change kufungolela tisanta ule atanga kumango funza kutunga maboko.
Ndio. Ndiyo, ule atanga ule balemavu manga sana.
Walemavu manga sana
Bana ola ite makumi mangi to province.
ule atanga to walemavu 18 anashika.
18.
Tumepika
Ndio.
Kwanza bike moya
Ndio.
wena
Ndio.
Ibi vitule na kulyatanga na bamanga tabali na achi tunainvite watu ato etele makala ile walemavu kuombaomba ile abaona ona vitu vya bei, lakini kato etele mukulu bora ya iyo na
Ndio, ndio. Changana achesa umyomo ishi na bino na bene bome mwavurugana bana bamukonda bino
Toka, toka.
Sasa angepata gani mpaka hata
Mungu akibishanye na bene bome. Lakini ile tu urumanga sana ile wasa kitendano niyo na ole mama Dorcas maana itabiwa na bala basaidia manga beno bashibele ulia bao iyo mwaona ona masoo afadhali ababe atuhamo na baombereche au malezi yamo na nafundishwa hata kutire bakavegila kutire enaba mangu basaidia yusu nangu pata bilo vifaa chichi chichi.
Ati ale manga apa shito oto wakutire oto fungolela hata bishina bosi bibile vifaa wana bashi bafungola santa watu atema itwakule watu etele makala tutumine esante twanji bala baiki banjifunza bange bange banjifunza bange longe omba mpaka ana bulu atangele mavu balabala mona kila mara yona unde twaona kwane bashi bashitoa toa ndashi tufungulele matochi atulele matochi tufungulele masantre mano makutire mainformatike na kusuka mangana tutumina hata maordinateur sawa
Ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV, kama ulivyotoka kumsikiliza dada kama mwenyewe amefunguka kuwa anaeleza kuwa yeye anaweza kaomba kwa wale ambao wanatutazama sasa hivi, wao wanaweza wakasaidia wafungulie nani informatike au kutire au kusuka. Vitu vinaweza kuwa vinasaidia sana, maana kule kwao vitu havipo na walemavu wanaishi maisha ya kuombaomba sana, na ili kupunguza hilo, ili mradi Na ili mradi afungulie hata kamradi kadogo ambapo kanaweza kakasaidia na kuwasaidia wao kupunguza ile kwenda na omba omba. Maana kwenda na omba omba kama alivyosema yeye ni vitu vya aibu sana tena tena sana. Endelea kuungana nasi mtazamaji wetu wa KTV, contact hizo namba kama una lolote ile la kuchangia ama una wazo lolote lile ambalo unaweza kuchangia, ukicontact hizo namba hapo wazo lako litafika na watu watafikia, watakusaidia wazo lingine, ili mradi hii kazi yako iwe ni kubwa. Endelea kuungana nasi maana bado watoto hawajamaliza kupokea, tunawafuata basi watoto.
Ni Kibenge TV.
Wetu wa KTV ama Kibenge TV tunaopatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Leo hii tuko hapa na mama yake na Daro pamoja na Daro ambao tuko nao hapa. Watatuambia mawili matatu au machache kufuatana na furaha yao ambayo wako nayo sasa hivi baada ya Rosa kupata baiskeli. Mwa Oktoba.
Chowale.
Changana na vino vya okabila mama Dorcas na bake bana kinga etubere ona tenda.
Mungu azidi bawatele chamanga longe bitu zaidi longe batoto mine binge baeta kinga longe. Ete longe batoto mine binge baeta kinga na longe batoto mine binge zaidi manga twashukuru manga ubitu baeta wetu ya maana manga. Shabile nije napata kinga maisha mane lakini lono usuku mama Dorcas aitela na tu amanga sani ipokezane kinga.
Umboka iole.
Bonjo asatu.
Na mwana nusuko sakano ne bonjwa asato omonya chowe kingo bimwe.
No sakana anu ne bonjo asato ni mwenye kinga ine mwenyewe na furahi manga sana shije na no mae maisha mane. Shije na mae sasa. Ofuraha nile nayo olonusuku shije na mae. Me yo mina ntobani mwenye tase. Weno changa. Shije na mae kabisa.
Ndio. Ma ichangana ene to ya eta mama Dorcas saidia obe mwana ima kinga labda mangoji saidie nyacheyo onambula etobeni.
Ine nashukuru mango ama Madorkase nikyo buchi bwa mwangaza nyake wa daro.
Ndio.
Nashukuru mango ama Madorkase shiki natenda e Mungu mwenyewe ushilepe byo bito bya manga sano eno etendo yatumi alunu lusuku. Shabi niki daro anapata la kinga lakini pitili ya mama Dorcas wane mwana apata kinga nina furaha manga Mungu aelelewe make maisha mosi.
Ndio.
Nabe na wiki untema wangeni saidia bange balemavu bala bashika.
Ndio. Ichangana bibo tale wimwe nosi wa etao achi ale ya kemise a bake ba wambaka na bana ba yake sambo na yake sambo pia baungana bose bana mona ni wata tusaidie batumboka mbaka ole batumanga babakyo ya ola tabaki kumbua ono wetu mtwana ya aeno sinatashilinganya ke atalo mulusuku ata sekondemo tashinganya ke onomboka owa batu babe mitemere tebi ona babula etobene.
Bazidi bana mitema yangene manga na ke familia yose zidi eto ikyo msaada mpaka lusuku lwala bulu.
Ndio.
Bazidi eto ikyo msaada mpaka twafurahi manga ono balo tushika.
Ndio. Mama bokiweta achibeni ulombo.
Ine nikyo ba munji tu nikyo enga niyo to ashike bana ange achi.
Ndio wote bana bana.
Niete bana ntoba basa
Ndio ewe da Rosa imwana wa anga.
iwane mwana wa atano.
Ndio. Bose baleo.
Bose baleo ntoba.
Ndio, ndio. Ndio. Sasa ichangana eo eto bio vitu byose bio bya eta mama ewe da Dorcas na ewe dada kita achibeni.
Dada tale na amo achi kwanza bino ashukuru lumbaka apata kinga so nditumi abo achi bose bole.
Ndio.
Omangote ama chapati omangose bo balabala omangote ama benyise obalabala ashukuru mango achi antumi ila mama Dorcas.
Ewe kimaita mabenyi.
Manga longe manga sana.
Ah, ilo msolo tango chantango chonji benya amwana wetu.
Karibu.
Umboko matende ole bonjo. No chona.
Tokse.
No chona tocha mlango awa daru ole. Niko ole kwanza benye lo.
Sawa. Sawa kabisa, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Nashukuru manga.
Okay.
Karibu sana.
Manga.
Okay, no ocho. No chantango cholo la kama o no okyote abene bene.
Karibu longe.
Sawa sawa.
Anta kwele.
Iya beni echo. Ah.
Yada furahi.
Ada fura.
Ni Kibenge TV.
Maria Aombo. Esther Jacqueline.
Esther Jacqueline.
Esther Jacqueline.
Venesia Okangela.
Sekondari.
Bienveni Mboka. Bienveni Mboka. Bienveni Mboka.
Tia pointi twende bwana.
Lobonga Abedi.
Wale watoto wa sekondari yako ya baikale pale wasije babategemea ba
Basi
au moins quelque part bafanye interview tena wale wa sekondari.
Leo achilia leo.
Ni Kibenge TV.
Hapa ni msimamizi wa hii activity ambayo inafanyika sasa hivi. Jambo.
Ndio jambo ndugu mtangazaji.
Kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Ngoi wa Tembo. Naitwa Ngoi wa Tembo ndio jina langu, na jina langu maarufu naitwa Petit Kate. Ndio.
Kufuatana na hii harakati ambazo zinafanyika hapa sasa hivi, ni shule ngapi ambazo ziliitwa kuja kupokea hapa?
Hapa kuna zaidi ya shule sita. Zaidi ya shule sita. Kwa sababu wanafunzi wanatoka katika shule mbalimbali kutoka makanisa mbalimbali. Kwa hiyo yale makanisa yanatoka, wale wanafunzi wanatoka mu mashule tofauti. Ni zaidi ya shule sita, ma primary school na secondary school. Ni vile wanakuwa hapa wote.
Kufuatana na hichi kitu ambacho kinafanyika hapa sasa hivi, ni wanafunzi wangapi ambao wameshapokea?
Hapa kuna zaidi ya wanafunzi 400. Wanafunzi 400 kuchanga wale wa secondary school na wale wa primary, ambapo wote wako hapa mchangamano, wote wako karibu 400. Karibu 400 ndio wanachanganyika hapa.
Mzigo ulivyofika, ulitoka mlinunulia hapa hapa madaftari ama madaftari zinunuliwa sehemu nyingine?
Nafikiri mzigo umetoka tangu Uvira ndo umekuja kule, zilikuwa kartoni karibu 10, na zile kartoni 10 mnakuwa daftari mbalimbali, mnakuwa daftari kubwa zile wanaita brouillon, mnakuwa na mademi brouillon, mnakuwa na zile kasuku. Maanake zinakuwa tofauti za makartoni ambapo zimekuja na zimekuwa hapa, na kartoni 10 za makalamu.
Kufuatana na hicho kitu ambacho mlikifanya nyinyi na kujitolea, hamjapata lawama yoyote ile kufuatana na watu wengine kusema eti wewe mlituonea sisi ama kutuandika sisi ama aje?
Ndugu mtangazaji, unaona pia hata umri wetu ni umri ambapo unaenda. Ni wakati wa kutengeneza. Wakati tunapata vitu kama hivi ni wakati wa kuacha historia kwa watoto. Vitu kama vile daftari ni vitu vya kupokeza, kwanza ni vitu ya mayatima ambapo labda sisi tunagawia vitu kama hivi, tunalenga zaidi wale walengwa ambapo labda tunawaona kama wanakuwa na maisha finyu kulingana na hali zao za kimaisha. Kama ni yatima tunapatia yatima net, ni vile tunawalenga kabisa, na kuna lawama yoyote ambapo labda inapitika katika ugawaji wetu wowote ule wakati tunagawa.
Ndio, kufuatana na hichi kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, watu wameshapokea, na pia mkusahau wajane, mlipokeza wajane wangapi na vitenge vingapi?
Hapa tumepokeza wajane 25 na vilikuwa vitenge 25 ambapo labda wamepokea wale wajane walikuwa 25 ambapo labda tulipata mzigo wa vitenge 25, na mayatima wanakuwa karibu ile 400, karibu kufikia 400, iko 300 karibu na 400 na zaidi. Ni kusema kwa 400 kuna kosa kidogo tu.
Ndio, kufuatana na hicho tumepana pia baskeli mbili kwa walemavu.
Ndio.
Kwa nini mlienda kumchukua mlemavu ambaye yuko Katanga na mkaacha walemavu wengine ambao wako hapa?
Mbo hicho inalingana pia na ugumu wa ulemavu. Hicho inalingana pia na ugumu wa ulemavu. Mlemavu anaweza kuwa hapa karibu, lakini labda anajisaidia kwa kutembea, anakuwa na program nyingine kutembea, iko na mabekia. Lakini ule mlemavu wa Katanga kulingana na haja zake pia alijikuta anakuwa na tatizo kubwa, akaona pia fasi yenyewe anaweza akaponea. Tukaona kwa ombi lake labda tumsaidie. Ule mlemavu alitafuta, alijua kwa nini anaweza kuponea, na ndio maana tulimuona kwanza ule mlemavu tumsaidie mara ya kwanza.
So, wewe kama wewe, kuna wale watu ambao wako Ulaya sasa hivi hawajali nyumbani kwao huku walipotoka, ni kitu gani ambacho unaweza ukashauri wewe kama mzazi ama wewe kama mtu ambaye unaweza ukashauri hicho kitu?
Kuna association moja inasema tujenge kwetu. Wale watu chenye tungiliwaomba kama vile mradi mkubwa. Wakati Mungu alikusaidia, labda kuna watu walitoka hapa wakafika Tanzania, tunakimbia vita, Mungu akajalia kulingana na program za vita, mtu anaweza kaenda mpaka nchi ya tatu. Baadhi ya wale Wengi waliotoka kambini ni watu wenyewe walikimbia vita wakaenda Tanzania, tunakimbilia vita Tanzania. Na Mungu amewasaidia wanaenda nchi ya tatu. Wale watu baadhi karibu wote wanatoka miji yetu ya vijijini kabisa, na wanajua magumu yetu. Na ikiwa Mungu anakubariki munjia mmoja na unajua magumu yenye uliacha nyumbani, tungiliwaomba wale jamaa ambapo labda wanajua magumu yenye tuko nayo huku, labda tungiliwaomba tafadhalini sana, labda wafanye vitu kama hivi ambapo Dorcas anavifanya. Huyu mama hana hela sana. Huyu mama hana hela sana, lakini labda kwa ile hali ya kumpenda Mungu na kupenda kunyumba, ndio maana anajitahidi na kutafuta watumishi wa Mungu wengine. Anakuwa na watumishi wa Mungu wengine wenye anawahamasisha ili waangalie namna gani ya kusaidia watu ambapo ameacha nyumbani, kwa sababu anajua nyumbani alikotoka kuna hali gani ambapo labda ameacha huko nyuma.
Ndio, kutokana na hichi ambacho anazidi kukifanya siku kwa siku, ni nyinyi ndio mnakuwa mnasimama kumshauri afanye hiki na kile, ama ye mwenyewe anakuwa anajihisi kitu ndio anakifanya?
Cha kwanza yeye peke anakuwa na ule mwito, na baadhi ya pale akawa na watu huko ambapo labda wanakuwa na mioyo ya kumsaidia kazi, ambapo hawana zile roho za kukamata vitu na pupa, na wanaona kama vile wanatajirika mu vile vitu vya misaada, kwa sababu wengine wakiona vitu misaada hivi ndio wanaona hapa tunatajirika sasa.
Ndio.
Na sisi tunamsaidia kwa ugawaji peke yake ili kazi zake ziende kwa usalama. Sisi tunamsaidia ugawaji na kumsaidia mawazo, lakini yeye peke ni mwito wake ambapo labda Mungu amemfungulia kufanya kazi hizi nyumbani alikotoka.
Kufuatana na hicho basi, hayo machache ambayo umeshazungumza ni makubwa zaidi, na mnaweza mkaomba nini kingine ambacho sisi ambao tuko ni mayatima, sisi ambao ni walemavu, sisi ambao ni wajane, ambao tunakutazama sasa hivi, tutegemee nini kitu ambacho kinachokuja hapo mbele?
Bo, sisi cha kwanza tungilimwombea Mungu mama huyu amsaidie kwa maisha yake ili akuwe marefu kidogo. Na cha pili, tungiliomba kazi yenye anafanya azidi kuongeza nguvu zake, kwa sababu wakati wote tunafikia mgao, mahitaji yanakuwa mengi kuliko mapato yenye tunakuwa nayo. Kwa hiyo tungilimwombea Mungu amubariki, na siku ingine aangalie namna gani anaweza kupata hata nguvu zaidi za kusaidia watu. Na tungiliomba kazi kama hii kwa kweli alishazianza, na Mungu azidi kumbariki katika kazi hizi ambapo anazifanya, kwa sababu wakati anazifanya anaona kama vile kidogo, lakini wakati mtu anapata ile kidogo anaona kama vile anafarijika sana. Unaweza kudharau kitu ambapo labda wewe unatoa, lakini yule mwenye kupokea anaona mwile wakati unamtoa fasi moja na unapelekea fasi nyingine.
Ni Kibenge TV.